Sema tufanye kampeni za amani. Sisi wote ni watu wa chama moja. Wakati wewe kama
Ward. All chairpersons wa ward.
We chama wapi branding yako?
Naona mheshimiwa iko kuna.
but kuna other good things within the party ambayo tutakana ikuwe communicated down to the community ndio waelewe kwamba chama candidates wakati wa event kama hiyo, mtu asikuja aka hijack program to disadvantage other candidates. Si namna hiyo? Yes. Si chama ina.
Niambia ni watu 15, na ninajua wengine bado pengine wako njiani wanakuja.
Mwenyezi Mungu, hebu tukasimame na tunyoshe salamu yetu kwa wageni.
Asante sana wageni wetu. Wageni kutoka.
Ite ni nani huyu Kanono?
Yes.
Yes, daktari. Na tumekutana na ward zetu zote za Teso North, wanachama ama viongozi wetu wa chama ambao walichaguliwa. Lengo la kukutana ni kuimarisha chama chetu mashinani, na tunataka kuboresha chama chetu kuhakikisha kwamba tuna recruit members wengi na tunaimarisha chama chetu mashinani, na pia tunatangaza ya kwamba ajenda ya rais ya kuchaguliwa kwa mara ya pili inatimizwa katika Teso North. Pia lengo letu kubwa pia ni kuhakikisha kwamba viongozi wanachaguliwa katika chama chetu kuanzia ngazi ya wadi, constituency, county na pia women rep na senator, na Rais Ruto anapata uungwaji mkono wa kura nyingi hapa Teso North na Busia County.
UDA na wafuasi wa UDA tujitokeze. Namba moja, tunahitaji kwa kaunti ya Busia watu kujisajili kwa wingi, registration. We need to boost our numbers and every UDA member needs to recruit somebody to join the party. Number two, we want also to support strong candidates, and I want to assure you that candidates wale ambaye watapita through nomination kwa tiketi ya chama tutasimama na hao, na we want as many elected members as possible, ndio chama ikuwe na nguvu. Kama kuna kaunti ambaye inanufaika kulingana na serikali ya Kenya Kwanza administration ni Busia, kwa sababu tangu independence saizi ni 66 years, rais mwenyewe ametembea Busia karibu mara tano. Hakuna rais amewahi tembea Busia hivyo. Rais amekuja kuzindua miradi mbalimbali. Mkitembea kila mahali kwa kaunti, mnaona affordable housing, kuna barabara tayari zinalimwa for tarmacking, universities zinakuwa upgraded, kuna industrial park pale Nasewa.
Viongozi wetu ambao wameteuliwa ama wanafanya kazi katika national government, tuko na PS, tuko na ambassador, tuko na PAS na wengine wengi. Ujumbe wangu kwao ni wote wakuje tuungane pamoja tuweze kuimarisha chama cha UDA katika Busia na tuweze kushirikiana na wale wote wana nia njema ya kuhakikisha kwamba UDA inashinda viti vingi na Rais Ruto anapata kura nyingi katika kaunti yetu ya Busia.